Nafikiri wangeweka planning au miundombinu thabiti ya kutengeneza urafiki baina ya wao na wasanii. Imefika point sasa tunawaogopa kama ni polisi sasa, kwamba hawa tunawaogopa kama sehemu ya mashtaka au aje. No, watakuwa tengeneze urafiki na sisi kwamba sisi tunafanya kazi ya pamoja. Kwa hiyo lazima tutengeneze urafiki, sio tuwaogope. Inabidi wawe marafiki zetu, tujue namna rahisi ya kufikisha ujumbe wetu kwamba bwana, hapa na hapa na hapa hizi njia ni ngumu, kwa hiyo tufanyaje ili tufikishe hili jambo kwa urahisi. Pili, kutengeneza miundombinu thabiti ya uwasilishaji wa kazi, kwa sababu sasa hivi unaweza ukaniambia Bando, kwa nini labda pengine Segerea kuipeleka BASATA wakaikague, lakini je, kuna nyimbo ngapi ambazo BASATA hawajazikagua kabisa ambazo zimetoka ziko mtaani? Tukiwauliza watu tuletee jalada ya nyimbo ngapi ambazo zinakaguliwa ili zitoke, haziwezi kufika hata 10 pengine, kwa sababu mimi siamini wasanii wote kama wanapeleka wimbo, na hii ni kwa sababu wao hawajaweka miundo kanuni ya kufanya watu wapeleke nyimbo. Si umeelewa? Mtu anawaza nyimbo yangu nimeimba hivi nikipeleka itafungiwa au inawaza hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku ukifungiwa wimbo anakwambia oh, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Siku na siku zikitokea tuzo, wasanii wamekosa tuzo, wa kwanza kulalamika ni wao. Taifa letu, mziki wetu haukui, hatuna wasanii wa kutuwakilisha nje. Wasanii wanatokanaje kama miundombinu mashina yanashindwa kutengeneza hichi kitu? Hatuwezi kukua. Kwa hiyo mizizi inatakiwa ianze, ije shina, matawi yetu sasa sisi yastawi mwisho wa siku. Umeona bana? Yeah. Pengine ni njaa ambayo ninayo still, na njaa kubwa sana kwenye hii industry, na niliapa kama nitapata nafasi basi nitaitendea haki. Basi sitaki dua zangu ziende bure kwa Mwenyezi Mungu, na ahadi zangu ambazo nilimwahidi kama nitapata nafasi hii nitatendea haki. That's why unaona natendea haki sana. Nilichobakia kumwomba Mungu mimi ni bahati na uzima, kwa sababu vingine kashanijalia na ninavyo. Kwa hiyo naamini bahati na uzima ndio kitu tunachomuomba, kwa sababu uwezo wa kuandika, uwezo wa kufikiria mziki mzuri, uwezo wa kimawazo nao mkubwa. Kwa hiyo hichi kitu niseme mashallah, Mungu amebless kitu kama hichi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.